Hakuna mtu wa kuaminika tena. Soma hapa, unasikia Kristo analalamika, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hii ndio udini. Tukutane Jumapili, tukutane Jumatatu, Jumamosi, oh usikule hii, oh kula hii. Mungu hajali, hataki vitu kama hizo. Yeye anataka uhusiano kila wakati. Lakini kwa sisi tunajaribu kuangalia, kati ya siku 7 inafaa kuwa Ijumaa. Wale wa Jumamosi na Jumapili jehanamu. Ati inafaa kuwa Jumamosi. Kristo hakukufa kwa ajili ya hiyo. Bwana asifiwe. Kristo anataka uhusiano kila wakati. Ikiwa mimi nitaacha kumfuata Yesu kwa maneno peke yake na nimaanishe ndani, basi kile kitu ambacho kitaniongoza ni upendo wa Kristo. Maana najua pale mwanzo mimi Bukko nilikuwa mwenye dhambi, nilistahili kuhukumiwa hadi Kristo akaja. Mimi nilikuwa adui ya Mungu, si ndio? Sisi wote tulikuwa adui za Mungu hadi akatuma mwana. Ama kuna kitu tulifanya? Hakuna kitu tulifanya. Ukisoma kitabu cha Tito 3 mstari wa 5, Titus 3 verse 5, hakuna kitu tulifanya. Huyo Mungu tumemtusi, tumemfanyia yote, bado anatuma mwana aje kutukomboa, akatusamehe bure. Kama mimi nimesamehewa deni bure, sharti nisamehe madeni yangu nani? Bure. Si kweli? Kama Mungu amesamehe dhambi zangu, mimi nani nianze kuhukumu watu? Kama Kristo aliyekufa pale msalabani hajahukumu mtu, amesamehe wote, huyu ni nani ambaye anaweza kuhukumu watu? Inapaswa sisi tuongozwe na upendo. Semeni upendo. Upendo. Upendo haubagui. Wakorintho wa kwanza mstari wa 13. Upendo haubagui. Upendo haushindwi. Upendo unavumilia. Upendo hauna majivuno. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa anajivuna, huyo sio wa Mungu. Hata kama wa Mungu amekutiki. Ukishajua upendo wa Kristo unakuwa mnyenyekevu. Mimi kutoka Eldoret kuja hapa, hiyo sio ati sababu ya kujionyesha kwa mimi I'm better than you. Hapana. Hata mimi kuna wakati nilikuwa kama hii hadi Kristo akajifunua kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujue kwa nini tunaponywa. Neno la leo tupatia kitabu cha Kutoka 5. Kutoka 5 mstari wa kwanza. Leo tunajifunza kuhusu kuwekwa huru. Maana by the time natoka hapa, hizo hali zenu zote kutakuwa kumepandwa mbegu ya mbinguni. Sawa sawa? Kutakuwa kumepandwa mbegu ya mbinguni, na hiyo mbegu Mungu anaifanya imee. Kwa yule ambaye anataka uponyaji, inakuwa uponyaji kwako. Kwa yule ambaye anataka kufunguliwa milango, inakuwa inafungua milango. Sawa sawa? Na mbegu ya mbinguni haishindwi, sababu yeye ndiye aliumba kila kitu. Sawa sawa? Iko juu zaidi ya mbegu zingine zote. Lakini kuna wajibu wako kunyunyizia maji. Sawa? Kunyunyizia nini? Maji. Kunyunyizia maji ndio nataka kujua leo. Lakini nataka tuambatanishe haya maneno ya mbegu kwanza. Sawa sawa? Ili tujue leo